Punga mkono hapo ulipo.
Wow.
Hapo je? CCM oye!
Oye!
Magugu oye!
Oye!
Asalamu alaikum.
Walaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niliyesimama mbele yenu naitwa Stanley Dismas Charles, ndiye mgombea wa udiwani kupitia CCM ndani ya kata yetu ya Magugu. Mimi leo sitasema sana, ila nitasema yafuatayo. Mheshimiwa mbunge na mjumbe wa kamati kuu, kaka yangu Joakim, kata yetu ya Magugu ina maendeleo makubwa sana yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Magugu ya leo sio Magugu ya miaka 5 iliyopita.
Sema baba.
Ndio mji pekee ndani ya jimbo la Babati vijijini una lami kwenye mtaa. Piga makofi kwa sisi.
Makofi na vigelegele.
Lakini yako mambo na kuomba Mheshimiwa mbunge. Jambo la kwanza, naomba umeme kwenye vitongoji vilivyosalia.
Sema. Asante sana.
Ikiwa ni pamoja na Bulkeri A na Bulkeri B.
Wanasema mambo ni pale pale.
Mheshimiwa mbunge, naomba daraja la Kinambichi.
Wow.
Mheshimiwa mbunge, naomba skimu ya umwagiliaji kwa ajili ya mashamba ya Neneto na maeneo hayo.
Makofi na vigelegele.
Mheshimiwa mbunge, naomba zahanati kwenye vijiji vinne.
Asante.
Kijiji cha kwanza kijiji cha Matufa.
Makofi na vigelegele.
Kijiji cha pili kijiji cha Mapera.
Aswa.
Kijiji cha tatu kijiji cha Kichameda.
Wow.
Kijiji cha nne na cha mwisho kijiji cha Salama.
Wapi kelele zenu kwa salama yake?
Ili wale wafanyakazi 7,000 waliotamkwa kwenye ilani ya CCM waje kufanya makazi, waje wafanye kazi kata ya Magugu. Mheshimiwa mbunge, nina shule 4 za sekondari ndani ya kata yangu. Sasa naomba kidato cha 5 na 6 ndani ya kata yangu. Mheshimiwa mbunge, kata yetu ya Magugu ina wananchi 43,000 na ushee. Asilimia 60 ni vijana. Naomba VETA kwa ajili ya vijana wa Magugu. Mheshimiwa mbunge, naomba barabara za mitaa, naomba barabara za maeneo mbalimbali. Zaidi ya yote naomba taa kwenye barabara hii ya kilomita ya mita 700 ili wakina mama wa Magugu wafanye biashara usiku na mchana.
Piga kelele kwa Mheshimiwa diwani wewe. Baba aliyebeba maono ya kata ya Magugu.
Hapo vipi? Diwani Stani anatosha hatoshi?
Anatosha na chechi na baki.
Waswahili wanasema ukimwona mtu mrefu amezama, ujue mfupi alishafariki siku nyingi.
Ishine.
Mheshimiwa mbunge, naomba mikopo kwa vijana na kina mama ili waweze kujikwamua kiuchumi. Mwisho. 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 Ila sio kwa mwisho. Mkinichagua walahi nawaambia. Mkinichagua walahi nawaambia mtafurahi.
Oye.
Kazi na utu.
Tunasonga mbele.
Oktoba
tunatiki,
Ndugu zangu wana Magugu, CCM ndio chama pekee chenye mkataba na wananchi. Mkataba wenyewe ni ilani ya uchaguzi ya 2020 2025 2030. Haka kajamaa kamejaa mambo kweli kweli. Haka mjumbe wa baraza kuu amezungumza hapa, ndani ya siku 100 wataalamu afya 5,000, ndani ya siku 100 walimu 7,000 yako humu ndani. Lakini watu wa Magugu mna bahati, mmemleta kijana diwani amesimama hapa kuomba kura, yeye moja kwa moja ameanza kazi. Piga makofi kwa Stanley. Jamani, kwani ameanza kazi moja kwa moja?
Ndio.
Sijui kina mbichi, si ndio?
Ndio.
Hela ziko wapi za daraja, si ndio? Umeme vitongojini uko wapi? Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Stanley na kuita mheshimiwa kwa sababu ni diwani.
Hakika.
Nakwambia hivi, yale yote niliyoainisha nimeandika, lakini majibu yake yapo ndani ya ilani hii ya uchaguzi wa CCM. Sasa kazi iliyobaki ni kwenu ndugu zangu, ndugu wananchi, kwamba ninyi tarehe 29 mkishatiki haya aliyoyataja tunaenda kuyatekeleza. Kwa hiyo kuna wajibu wa kwenu na wajibu wa kwetu. Mimi niwahakikishie daraja la asili la Kinambichi, umeme vitongojini, barabara taa za hapa mjini ambao kumeshonja lami, mitaro, wala msiwe na wasiwasi. Majibu yapo kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM 2025 2030.